Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea na darsa yetu hii ya kitabu chetu Sharhu Sunna cha al-Imam al-Barbahari Allah yarhamuhu, ambacho kimefanyiwa sharhe na Sheikh Fauzan. Ndugu zangu katika imani, darsa yetu ya leo itasimamia katika kipengele cha namba 8 kama alivyosema muallifu wa kitabu hiki. Amesema kwa kuanza, fandhur rahimakallah. Qala almuallif rahimahullah, amesema muallifu wa kitabu hiki Allah amrahamu kwa kusema fandhur rahimakallah. Sauti iko mbali sana. Fandhur rahimakallah, tazama Allah subhanahu wa ta'ala akurahamu, anakuombea dua. Kulla man sami'ta kalamahu min ahli zamanika, kila ambaye utakayemsikia maneno yake katika watu wa zama zako, kwa maana ya kwamba katika zama ambazo unazoishi, tazama kile atakachokisema. Mualifu akasema fandhur rahimakallahu kulla man sami'ta kalamahu min ahli zamanika khassatan fala ta'jalanna, tazama, chunguza, Allah akurahamu kila yule ambaye utakayemsikia maneno yako katika watu wa zama zako haswa, basi fala ta'jalanna, usiwe na haraka, usiwe na pupa katika yale maneno ukayabeba juu juu, lazima uyachunguze yale maneno. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, katika hayo maneno utakayesikia katika watu wanaoishi katika zama zako, kwa sababu wasemaji watakuwa ni wengi. Sasa muallifu akasema yachunguze yale maneno ambayo unaisikiliza, kwa maana kwamba wasemaji watakuwa ni wengi watakaoingia kusema katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali ya kwamba wao si wastahiki wa kuyasema maneno hayo, kwa maana ya kwamba ni wavamizi, watakuwa wamejibebesha nembo ya dini, nembo ya kuyabeba yale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilhali lengo lao ni tofauti kabisa. Sasa utakaposikia kila yule utakayemsikia katika zama zako, muallif anakupa tahadhari, anakwambia fala ta'jalanna, usije ukawa na pupa, usije ukawa na papara. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, na wala usije ukaingia katika jambo katika hayo maneno utakayekuwa umesikia kwa huyo utakayekuwa ni mwenye kumsikia, hatta tasala, mpaka kwanza uulize, watandhura, na uyachunguze maneno yale, uyaangalie kwa undani. Hal takallama fihi ahadun min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum, je, kuna yoyote aliyetangulia kuyasema maneno yale? Je, kuna yoyote ambaye ameyasema maneno hayo katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au ahadun min alulama, au je, kuna yoyote katika maneno hayo kayasema katika ulama wakubwa ambao wanaotegemewa waliobeba dhima na wakaibeba dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mualifu akasema fa in asabta fihi athara, ikiwa utakuta kwamba kuna athari, fa in asabta fihi atharan anhum, ikiwa utakuta kwamba kuna athari kutoka kwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fatamassak bihi, basi shikamana nalo, ng'ang'ana nalo, usiliachie hilo. Kwa nini? Ni kwa sababu umekuta kwamba lina mashiko, umelipata kutoka kwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maswahaba ni watu walioishi katika zama zilizokuwa bora, hawakuwa ni wazushi, ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo wewe utakapolikuta kwamba kuna athari yoyote imetoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muallif akasema fatamassak bihi, basi shikamana na jambo hilo, usiliachilie. Utakapokuwa ni mwenye kushikamana nalo ndipo utakuwa ni mwenye kufaulu. Wala tujawizhu li shay'in, usije ukavuka jambo ambalo amelisema sahaba ukaliacha ukabeba lingine, ama ukazua la kuzua ukaliacha lile ambalo amelisema mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni huyo sahabi. Wala takhtar alayhi shay'an fatasquta fi nnari, wala usije ukazembea na wala usije ukavuka hatua moja kwenda kwenye jambo jingine ukaliacha lile la maswahaba. Kufanya hivyo fatasquta, utakuwa ni mwenye kudondoka, ni mwenye kuanguka, finnari, katika moto wa jahannama, waliyadhu billah. Haya ni maneno ya muallif wa kitabu hiki al-Imam Al-Barbahari rahimahullah. Mwenye kusherehesha kitabu hiki Sheikh Fauzan hafidhahullah wa ra'ah akasema katika kuyasherehesha maneno haya ya muallif akasema, la tastajil, usifanye haraka, fima tasma'u minan nasi, katika yale mambo ambayo unaisikia kutoka kwa watu, hususan inda taakhuri zamani, na haswa haswa zama zinavyozidi kwenda mbele. Na siku zote zama zinavyozidi kwenda mbali kutoka katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika zama za maswahaba, zama za tabi'ina, kila zinavyozidi kwenda mbali ndipo zama zinazidi kuharibika zaidi. Wasemaji watakuwa ni wengi wenye kuisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali ya kwamba wao si wastahiki wa kuisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba wazushi watakuwa ni wengi, watabeba nembo kana kwamba ni wasemaji wanamsemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilhali kwamba kuna mambo ambayo si ya sawa wanaingiza katika dini, na huku wakiwaambia watu kwamba ni katika dini mambo hayo. Ndio hapa Sheikh Fauzani akasema hususan inda taakhuri zamani, haswa hasa zama zinavyozidi kuchelewa, yani kwamba kwenda mbali kutoka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kathrati man yatakallamu wa yufti, na kwa kukithiri watu ambao watakuwa ni wasemaji wengi na wakitoa fatwa mbalimbali kuhusiana na masala ya dini, wayantasibu lililmi walqauli, na wakijinasibisha na elimu kwamba na wao pia ni watu wa elimu, ni watu waliobeba elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni watu ambao wamebeba pengine kauli za maswahaba, na ilhali kuna mambo wanaingiza katika dini ya Allah na ilhali si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh akasema wa khususan lamma jaddat wasailul i'lam, na hasa hasa kwa uwepo wa wasailul i'lam, hizi media. Media ni neema kubwa sana kwa mtu atakayeitumia vizuri, lakini pia itakuwa ni jambo ambalo ni hatari sana kwa upande wako. Yaani kwamba ni silaha ambayo ina pande mbili. Ukiitumia vizuri itakuletea manufaa katika nafsi yako na katika dini yako na katika mujtamaa wako, lakini pia ukiitumia vibaya basi itakuwa ni hasara juu yako. Kuwepo kwa vyombo vya habari, wasailul ilami, ma TV, ma radio na kila ambacho kinaweza kikafikisha habari kwa haraka ni neema kubwa ikiwa itatumika vizuri, lakini pia itakuwa ni nakma, ni janga kubwa la kuangamiza pale watu watakapokuwa wamevitumia vyombo hivyo katika mambo ambayo si ya sawa. Sasa hivi katika mitandao ya kijamii hizi wasailul ilam, media, zikiwemo TV, maredio, masimu, kwa kupitia kwenye mafacebook huko, ma TikTok, sijui ma YouTube, wasemaji ni wengi, ni wengi, ni wengi wanaobeba nembo ya kuibebea, ya kuisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali ya kwamba wao si wastahiki wa kuweza kuyasemea, hawana elimu ya kuweza kuyasema yale ambayo wanayesema, na ilhali kwamba wanaezua kutoka katika mifuko yao. Sheikh Fauzani akasema wa khususan lamma jaddat wasailul ilam, hasa hasa zama ambazo vimepatikana na vikakithiri hizi wasailul ilam, kwa maana ya kwamba hizi media, waswara kullun yahdhu wa yatakallamu bismi ilmi, na akawa kila mmoja ni msemaji. Yani jambo Ambalo yeye hana elimu nalo akalibeba akalitolea fatwa, na ilhali kwamba hana elimu na jambo lile, ajue kwamba yeye atakuwa amepotea na atakuwa ameupoteza wengine, na wale waliopotea kwa kupitia yeye wakafanya mambo na ilhali ya kwamba wamebeba, wewe ndio unasema, lazima utakuwa na fungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima mtu awe na tahadhari ya hali ya juu sana kile anachokitolea fatwa. Ikiwa hana ujuzi wa kutoa fatwa, hana ujuzi wa elimu wa kile alichoulizwa, kunyamaza kadhalika ni aula zaidi. Yaani kusema sijui ni aula kwako wewe kuliko kufanyaje kutoa fatwa katika jambo ambalo huna elimu nalo, ikawa umepotea na ukawapoteza wale wengine, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usije ukasimama kutolea fatwa katika jambo ambalo huna elimu nalo, sikio lako, jicho lako, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kunyamaza wakati mwingine pale ambapo huna jawabu la kujibu kile ulicho, hata kunyamaza ama kusema sijui kadhalika, hilo ni jawabu, kwa sababu utamfanya yule muulizaji ambaye hakuwa na elimu na lile jambo akaendelea na safari ya kuuliza, na mwisho siku akapata elimu ambayo ni sawa kuliko wewe kumjibu na huna elimu nalo, alafu ukawa umeshampoteza akafanya mambo kinyume na linapotakikana kufanyika jambo hilo. Sheikh Fauzani akasema katika zama ambazo yatakallamu bismi ilmi wa bismi dini, wasemaji ni wengi sana wanaosema kwa jina la dini na wanaosema kwa jina la elimu, kwamba wao ni wabebaji wa elimu ambayo amekuja naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema hata ahlu dhalali wal firaqi dhalla, hata wale watu ambao ni wapotevu wamepotea kabisa, na watu ambao wako katika firaqu dhalla, katika mapote yaliyopotea, almunharifa, yaliyopondoka, yametoka katika njia ya sawa. Swaru yatakallamuna bismi dini, wamekuwa na wao kadhalika wanaongea kuhusiana na suala la dini, wanabeba nembo kwamba na wao ni wasemaji, wanaisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi wenyewe ni mashahidi katika mitandao huko, kwenye magrupu, angalieni mambo yalivyo huko hivi. Yaani hata mtu mwingine unaweza kukuta kwamba kitu anachokiongea haki kiujumla ni kwamba mpaka inakuwa ni aibu hata linaposemwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndo kabeba naye akasema na mimi ni shekhe fulani, mimi ni kadha ni kadha, na akaingiza katika mambo kwa maslahi yake kidunia. Mwisho siku akawa ni mwenye kuwapoteza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swaru yatakallamuna bismi dini alana fil fadaiyat, wako ambao watu yani wako watu ambao si wastahiki wa kuyasema yale ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wameingia katika media. Fal khataru adhimun jiddan. Sheikh Fauzani akasema hatari iko ni kubwa mno mno, mtu anatakiwa aangalie dini yake. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini na angalieni yule ambaye mtachukua dini yake ni nani. Sio kila utakayemuona akibweka akipiga kelele kwa kupitia, hata akawa anafasoa namna gani huko kwenye media, lakini si mstahiki wa kuyasema yale ya Allah subhanahu wa ta'ala ukayabeba, utakuwa ni mwenye kuangamia katika maisha yako haya ya dunia, na kesho akhera utakuwa na majuto. Utamfuata wewe ndio ulikuwa sababu, wewe ndio ilikuwa hivi na vile na vile, lakini wakati huo majuto hayatokuwa ni yenye kusaidia chochote. Fal khataru adhimun jidda, kwani hatari ni kubwa mno. Kisha shekhe akasema kwa njia kama ya nasaha, akasema ayuha almuslim fa alaika ayuha almuslim, ni juu yako ewe Muislam. Nasaha kutoka kwa shekhe anasema ni juu yako ewe ndugu yangu Muislam, wa talibul ilmi, na ewe mwanafunzi mwenye kuitafuta elimu, bidhati an tathabbata, uwe na tathabbut. Yani katika jambo unalolifanya lazima uwe na tathabut, uliangalie, ulifuatilie, uangalie, je, jambo hilo limethibiti au ni jambo la kuzuliwa? Wala tastajil ma kulli ma tasma, na wala usifanye haraka ukawa na pupa katika kila ambacho unachokisikia. Alaika bitathabut, lazima uwe na tathabut, ukifuatilie, je, kimethibiti, kina mashiko, kina dalili katika kitabu cha Allah azza wa jalla na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hakuna kitupilie mbali.
Wa maarifati man alladhi qala hadha, lakini pia lazima ujue huyu msemaji wa hiki anachokisema ni nani. Wa min aina jaa hadha alfikr, lakini pia lazima uchunguze ujue kwamba hii fikra aliyokuja nayo ameitoa wapi. Kuna watu kwa njaa zao tu anajipachika katika yani nembo ya dini ili mambo yake yaende, amesahau kwamba kuna kesho akhera ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ataangalia tumbo lake mambo yake yaende, lakini anasahau kwamba kuna nini, kuna kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao watakaokuwa wameupoteza, na wote hao watakuja kusimama msururu siku ya Kiyama. Ya Rabbi, huyu ndo sababu huyu. Maana ukija na jambo ambalo umelitoa mfukoni halipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, litarejeshwa na utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ulilitoa wapi hili? Sheikh akasema thumma ma mustanadatuhu wa adillatuhu min alkitabi wa sunna, hili ambalo analisema huyu kalileta, je, lina mashiko gani? Je, lina msingi gani na dalili gani katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Lina dalili ama halina dalili? Kama halina dalili basi hilo litupilie mbali, lakini kama lina dalili kwa maana ya kwamba hili limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi simama nalo na lifanyie kazi, kwa sababu ndio dini. Thumma aina taallama sahibuhu, lakini sio hilo tu, huyo msemaji ambaye nilisema hilo, angalia masdari ya elimu yake ni wapi ameipata. Anasema thumma aina taallama sahibu, wapi amejifunza elimu yake, ameitoa wapi huyu msemaji wa haya anayesema. Wa amman akhadha alilma, na hiyo elimu yake imechukua kutoka kwa nani na nani? Je, anachukua kwa watu ambao ni katika ahlul ilm, wale ambao wanaotegemewa, ambao wanaoshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kushikamana nazo, ama ameichukua kwa wazushi? Sheikh akasema fahadhihi umurun tahtaju ila tathabbutin, haya ni mambo ambayo mtu anatakiwa awe na tathabbut, lazima atathabat kisawasawa katika kuyafatilia ili elimu yake iwe ni yenye kuswihi, hususan fi hadha zaman. Na kisha akasema na hasa hasa katika zama zetu hizi tunazoishi. Angalia, Sheikh anasema katika zama hizi, kwa sababu ni zama ambazo zimekithiri fitna za kila kona. Ukifanya mchezo lazima utateleza, utaingia katika mambo, maisha yako ndo haya haya. Usitegemee tena kuna muda mwingine ukiondoka katika maisha haya haya uliyofanya uliyotanguliza ndio utakayeulizwa. Hakuna tena nafasi ya kusema utarejeshwa, useme ya Rabbi, kipindi kile yule ambaye alikuwa anachukua elimu kwake alikuwa anaona ndo sawa na nini, kumbe ni tayari imeshapita wakati huo. Kwa hiyo muda huu huu zinduka, elimu yako unaipata wapi? Kwa nani huyo unayechukua? Je, ameichukua kwa nani? Na je, hicho unachokichukua kadhalika kimethibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hayapo yote hayo, basi tupilia mbali na rejea katika njia ambayo ni ya sawa. Fahadhihi umurun tahtaju ila tathabutin khususan fi hadha zamani. Fama kullu qailin, si kila msemaji, hatta walau kana fasihan balighan, hatta kama akawa ni fasaha namna gani, hatta kama akawa ana balagha namna gani. Nyinyi wenyewe huko katika vyombo vya nini mnajua ni wangapi wasemaji mnaoona huko hivi. Yaani kwa ile fasaha aliyopewa la batili anaweza akaliremba akalifanya ni la haki, na lile la haki akalipotosha akalifanya kwamba ni la batili. Kwa hiyo lazima uzinduke sana katika mambo kama hayo, ile fasaha yake isije ikakudanganya ukawa ni mwenye kuangamia. Acha angamie yeye kama yeye, lakini wewe usije ukaghururika. Ndo hapa Sheikh ametoa tahadhari, anasema fama kullu qailin, si kila mwenye kusema, hatta walau kana fasihan baligha, hata kama akawa ana fasaha ya hali ya juu kiasi gani, hata akawa na balagha kiasi gani, wayushaqiqu kalama, akawa anayetengeneza maneno, analitoa hili analipachika huku, hili analipeleka kule, na anayaweka kiasi kwamba wewe unayemsikiliza ukaona kweli hili ni la kweli. Wayakhudhu bil asma', Ule usikivu wako unapomsikiliza anakubeba, yani anakuchukua kwa ile fasaha aliyokuwa nayo. La taghtar bihi, Shekhe anasema usije ukadanganyika, usije ukajidanganya na mtu huyo ukamfuata. Hatta tara mada ma indahu min alilm, mpaka kwanza ujue upeo wa elimu yake na kile anachokisema, je, ni cha kweli ama ni cha uongo, mpaka ufahamu elimu yake na fiqhi yake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Farubbama yakunu kalamuhu qalila lakinahu faqihun, wakati mwingine mtu anaweza akawa elimu yake, yani mtu anaweza akawa elimu yake, hapa shekhe anasemaje? Farubbama yakunu kalamuhu qalila, wakati mwingine mtu unaweza kumuona maneno yake ni machache sana, lakini mashaallah elimu yake, mtu huyo ni faqih. Wewe usijidanganya na yule ambaye ana maneno mengi, ana mbwembwe nyingi katika usemaji wake, kelele nyingi, akakuchota. La, usidanganyike na mtu huyo, bali yupo mtu ambaye unaweza kumkuta kwamba maneno yake ukimwangalia si msemaji kihivyo, lakini alhamdulillah amepewa elimu na fiqh ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kipimo si ule usemaji sana, si faswaha sana, wala balagha sana ya kelele zake za kusema. Angalia ile fiqh na elimu ambayo ameibeba mtu yule. Farubama yakunu kalamuhu qalilan lakinahu faqih, kwenda mtu akawa maneno yake ni machache lakini akawa na fiqhi. Wa rubbama yakunu kalamuhu kathira, upande wa pili kwenda mtu akawa na maneno mengi sana lakinahu jahilun, lakini mtu huyo akawa ni jahil, laisa indahu shay'un min alfiqh, kwenda akawa hana chochote katika fiqh, bali ni mbwembwe za maneno tu. Bal indahu sihru alkalam, bali mtu huyo huenda ikawa tu ana sihir na uchawi wa maneno, hatta yaghurra nnasa, mpaka aweze kuwadanganya watu na kuwabeba kwa sababu ya zile mbwembwe za maneno, lakini hana fiqh ya aina yoyote. Huyo asikudanganye. Wayakhruja bihim anil haqi, kwa maneno yake yale huenda akayaremba, mwisho siku akaweza kuwatoa watu katika haki. Falaisa alibratu bikathrati alkalami wa shaqshaqatihi. Shekhe akasema mazingatio sio uwingi wa maneno, mazingatio si uwingi wa maneno na fasaha na balagha alizonazo katika kusema, na shaqshaqa ni yale maneno ya lelelelele nyingi kama vile ndege wanavyopiga kelele asubuhi. La, balil ibratu bima fihi min alilmi, bali mazingatio ni kile alichokibeba katika elimu. Wama fihi min at-ta'sil, na yale ambayo alionayo katika uchambuaji. Wa rubba kalamin qalilin muassalin yakunu anfa'a bikathirin min kalamin mushakshaqin. Shekhe akasema na huenda maneno machache yaliyochambuliwa ambayo yana fiqhi ya kutosha ndani yake, yakunu anfa'a, maneno haya yakawa na manfaa ya hali ya juu zaidi, yani yakunu anfa'a bikathirin, yakawa na manfaa ya hali ya juu min kalamin mushakshaqin, kuliko maneno ya kelele kelele. La tumsaku minhu faidatun illa alqalil, ambayo hayapatikani ndani yake faida isipokuwa kidogo. Wa hadha huwa alwaqi'u fi zamanina. Shekhe akasema na hii ndiyo waqi, yani kwa maana ya kwamba hii ndiyo hali halisi tunayoishi katika zama zetu hizi. Huko mitandaoni wasemaji ni wengi sana, kelele nyingi sana, kila kukicha wanatokea watu ambao wanasimama kuisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali hawana elimu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akasema katika zama zetu hizi hao wamekithiri sana, yakthuru alkalamu wa yaqillu alilmu, maneno yanakithiri sana na elimu inakuwa ni chache. Yakthuru alqurra'u wa yaqillu alfuqaha, wale wasomi watakuwa ni wengi, lakini mafaqih, watu waliobeba fiqh ya kisawasawa ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni qalil, kwa maana kwamba ni wachache mno. Walfiqhu laysa bikathrati alkalami, na fiqh si kule kukithiri tu kwa maneno ya mtu, au kathratul qiraa, au kusoma sana.
Au jaudati lkalami, au uzuri ule wa maneno ambaye anaweza kambeba mtu, au husni ta'biri, au ule uzuri wa kuelezea. La, yaqulu shair, mshairi mmoja anasema katika kuelezea haya kuonyesha kwamba ile jauda tu ya maneno mtu aliyopewa na fasaha huenda ikageuza jambo ambalo liko hivi likawa vile, la haki likawa haki na la batili likawa ni batil. Akasema fi zukhrufil qawli tazyinun libatilihi, katika kule kulipamba neno kuna kuipamba batil. Fi zukhrufil qawli tazyinun libatilihi, katika kule kulipamba neno, yani katika kule kulipamba neno ni kuipamba batil. Wal haqqu qad yatarihi su'u ta'biri, na wakati mwingine haki huenda ikafunikwa na ile suu ta'biri, uelezaji ambao ni mbaya, huenda ukapelekea kwamba kuifunika ile nini, kuifunika haki lile ambalo lilikuwa ni la haki. Taqulu hadha mujaju nahli tamdahuhu, wakati mwingine huenda ukasema hii ni ile asali ambayo inakuwa ni piwa ile, sawa eh? Ukasema kwamba hii ni asali ile piwa ya nini, ya nyuki, pale unapofanyaje, unapotaka kuisifia ama unapotaka kusifia nyuki au asali yenyewe. Lakini pia ukiichukia huenda ukageuza na ukasema wa in, hapa akasema wa in tasha qulta dha qai'u zanabiri. Ile ni asali mwanzo umeisifia pale ulipokuwa unataka kuisifia, ukatoa maneno mazuri, lakini ukiichukia ukaamua kuibadilisha, unaweza ukaibadilisha. Ndio hapa akasema wa in tasha qulta dha qai'u zanabiri, na ukitaka huenda ukasema haya ni matapishi ya zanabiri. Zanabiri ni moja katika aina ya wadudu fulani ambao wanafanana na nyuki, lakini wenyewe hawana tabia kutoa nini, asali, sio? Ehe, ukasema haya ni matapishi ya nini? Kwa sababu umeichukia nini? Umeichukia asali. Angalia ile maneno, sio? Ndo hapa akakwambia fi zukhrufil qawli tazyinun libatili, katika kulipamba neno huenda likapelekea kufanyaje, au ni kuipamba batil, kuipamba batil. Akasema in shi'ta an tamdaha al-asala taqul, ukitaka kuisifu asali unasema hadha mujaju nahl, yani hii ni asali ile piwa ile ya nini, yani asali ambayo ni yenyewe kisawasawa. Wa in dhamamtahu, na ukitaka sasa kufanyaje, kuisema vibaya ukaiona ni mbaya, utasema hadha qai'un. Mwanzo ni asali ilikuwa, lakini sasa hivi kwa sababu umeichukia unafanyaje, unaisema kwa ubaya, unasema hadha qai, haya ni matapishi. Tena sio matapishi hata ya nyuki, anasema ni matapishi ya mdudu ambaye wala hana habari, hana asili ya nini, ya kuleta asali. Wa badala nahli taqulu az-zanabiri, na badala ya kusema nyuki unasema az-zanabir. Kule unasema hadha mujaju nahli, asali ambayo inatokana na nyuki. Kule umesema ukageuza ukasema ni qayu, na ile qayu yenyewe hujainasibisha na nyuki, bali umeinasibisha na nini? Na az-zanabir, na aina ya wadudu ambao wanafanana na nyuki. Falbalighu yuqallibu alhaqa batila. Hapa shekhe anachotahadharisha ile balagha na fasaha walionayo watu katika mamitandao na katika vyombo vya habari huko hivyo katika ma media, isije ikakubeba. Angalia lile jambo, lazima uwe na tathabuti ya lile jambo. Je, limethibiti kweli katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, kuna athari yoyote kutoka kwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, kuna yoyote amesema katika ahlul ilmi? Kuna yoyote katika ahlul ilmi wanaozingatiwa katika elimu zao amesema? Ikiwa utalikosa hilo, basi litupilie mbali. Usidanganyike na yeyote yule anayesema katika media, hata kama akawa ni msemaji anavuta watu namna gani, huyo asikudanganye, ni kwamba anakutoa katika njia ya sawa, anakuingiza katika moto hivi hivi ukijitazama. Shekhe akasema falbalighu yuqallibu alhaqa batila, mtu ambaye ni baligh, maana kwamba mtu mwenye balagha ya hali ya juu huenda akaigeuza haki ikawa ni batil, walbatila haqqan bibalaghatihi, na lile ambalo ni la haki akalifanya kwamba ni batil, au la batil akalifanya kwamba ni haki kwa ile balagha aliyonayo.
Fahdhar min hadha. Katika darsa yetu hii ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, yote ni matahadharisho ya kwamba mtu aangalie elimu yake anaichukua wapi, kwa nani, na huyo ambaye anaichukua kwake elimu yake imeitoa wapi, na je, hicho anachokisema kimethibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yote hayo hayapo, basi tupilia mbali hicho ambacho unachokisikiliza. Fahdhar min hadha, chukua tahadhari, kuwa na tahadhari katika hili. Walihadha hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hiyo akatoa tahadhari ya hali ya juu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha min fasihi lisani, kutokana na yule mtu ambaye ni fasaha wa ulimi. Mtume akatahadharisha mtu ambaye ni fasaha wa ulimi, alladhi yatakhallalu bilisani, yule ambaye anarembaremba maneno yake yale kwa ulimi wake, kama tatakhallalu albaqaratu bilisaniha, kama vile ng'ombe kwenye majani kawaida anaponini ang'ati kwa meno yake tu vile, ni kwamba anakusanya anavuta na ulimi wake vile anavyozungusha kuchambua yale majani kwenye kinywa chake au katika mdomo wake. Isiwe hivyo. Hadhara min hadha, hadhara min hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokana na hilo. Waqala, na akawa ni mwenye kusema alayhi salatu wasalam, inna minal bayani la sihra, hakika katika bayani kuna uchawi. Sio uchawi wa kubeba tunguli sijui vitu gani sijui nini, yani ile faswaha tu ya maneno ya mtu aliyopewa, huo ni uchawi. Yani unaweza ukageuza la haki ukalifanya batili na la batili ukalifanya kuwa ni nini, ukalifanya kuwa ni la haki. Mtume swalla salam akasema inna minal bayani, hakika katika bayani ndani yake kuna seher, yani yasharu al-asma. Hapa anasema kwamba anamaanisha Mtume swalla salam kwa maana ya kwamba anayaroga masikio na ule usikivu wa mtu. Mtu anaweza akamsikiliza mtu maneno ya batili, aslan ya batili na anafahamu ni ya batili, lakini mtu kwa ile faswa aliyopewa na jinsi anavyoyaremba ile maneno, mtu akaona kweli haya ni mambo ni ya sawa. Faqauluhu, kisha kauli yake ya muallif al-Imam al-Barbahari aliposema fandhur, Imam al-Barbahari aliposema katika kauli yake fandhur rahimakallah, chunguza, tazama, Allah akurahamu, kulla man sami'ta kalamahu min ahli zamanika khassa, kila yule ambaye umesikia maneno yake katika watu wa zama zako haswa haswa, fala ta'jalanna, usije ukafanya haraka, wala tadkhulanna fi shay'in minhu, na wala usije uingie katika jambo katika maneno hayo ambayo anayesema. Hadha fi waqti almuallifi, maneno haya anayesema katika zama zake muallif, yani katika kipindi chake hicho. Walmuallifu yakadu yakunu muasiran lilimami Ahmada, na huyu muallif anakaribiana kuwa ni katika watu walioishi katika asr, katika zama za kina Imamu Ahmad, zama hizo zilizopita huko hivi. Ni lini huko zama za kina Imamu Ahmad anayesema maneno hayo? Je, angelikuwepo katika zama zetu hizi zilizojaa uozo wa kila kona, wasemaji wamebeba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaingia mambo ya shirki ya waziwazi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu analiremba na analeta na dalili ambazo sijui anazitoa wapi, Allahu a'lam. Analiremba la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na fasaha na balagha, mpaka mwisho wa siku watu wanaona kwamba ni la nini, ni la haki, na ilhali ni la batili, la waziwazi. Muallifu anayesema maneno haya ni katika zama zake, na muallifu zama zake ni zama ambazo anakaribiana asri walizoisha akina Imamu Ahmad, li'annahu min talamidhihi, kwa sababu huyu muallif ni katika mwanafunzi wa wanafunzi wa Imamu Ahmad. Tayeb, anasema ni mwanafunzi wa wanafunzi wake, yani kwa maana wa Imamu Ahmad. Yaqul, anasema la ta'jal fi qabuli kalami ahli zamanika, Usije ukafanya haraka katika kukimbilia na kukubali maneno ya watu ambao wanaokuwa katika zama zako, hatta tatathabata minhu, mpaka uwe na tathabuti, kwa maana ya kwamba utathabat, uwe na mazingatio na ulifatilie kwa undani. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fasiki akikujilieni na neno lolote lile msilikubali tu hivi hivi, lazima muwe na tabayun, muwe na tathabutu ya hali ya juu, mlifatilie, mjue ukweli wake. Je, lina dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sio kulibeba. Kwa hiyo katika zama tunazoishi, ndugu yangu katika imani, kuwa na tathabuti ya hali ya juu sana. Si kila utakachokisikia kwenye media huko na wote kwa kupitia hizi media. Wallahi watu wameangamia huko hivi, wengi wametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hivi hivi ukijitazama, kwa sababu tu nimemsikiliza fulani, maneno yake nimeyaona kama vile mazuri mazuri, ana fasaha na balagha na nini. Hata kama anakuondoa katika njia ya sawa, wewe ukamfuata hivyo hivyo, ni kwamba unaingia kwenye moto wa jahannama hivi hivi ukijitazama. La ta'jal, kila unachokisikia usiwe na haraka, usiwe na pupa, kichunguze. Ikiwa huna uwezo wa kukichunguza kwa undani na ukafahamu, basi uliza ahlul ilmi ambao wanajua kwamba hawa kweli wana mashiko ya kisawasawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'jal, usije ukawa na papara fi qabuli kalami ahli zamanika hatta tatathabbata minhu, katika kukubali maneno ya watu wa zama zako mpaka kwamba uwe na atathabbut. Aina huwa min asrina al'an, huyu yuko wapi katika zama zetu hizi leo? Hapa anasema, anachomaanisha kwamba Sheikh Fauzan ni kwamba maneno yale anayesema muallifu wa kitabu hiki al-Imam al-Barbahari ni katika zama zake hizo. Je, angalia zama zake na zama zetu za hivi leo kuna masafa kiasi gani? Halafu balaa zilizokithiri katika zama zetu hizi, asr al-ahwa, zama zetu ni zama ambazo yani mambo ya uozo, mambo ya matamanio yamekithiri. Wa asri al-jahli, zama za jahal, ujinga umekithiri kila kona. Wa asri ikhtilatu al-alami ba'dihim bi ba'd, ni zama ambazo ulimwengu umechanganyikana, taifa hili na lile. Hatta asbaha yamuju bilfitani washururi, mpaka ulimwengu umekuwa unafura, yani mafuriko ya fitna na shari na afkari mbalimbali. Wal aduwu alana, na maadui hivi leo, yani adui katika zama zetu tulizo nazo, yuridu qalba dini ra'san ala aqbi, wanataka kuigeuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kichwa kiwe ni aqbi, yani kama ndio visigino na visigino vio ndio kichwa. Ndivyo adui alivyo. Yani dini ikiwa dini kilikuwa ni kichwa, basi kichwa kinatakiwa kigeuze kiwe chenyewe ni kisigino, kisigino kiwe ndio nini? Ndio kichwa. Yuriduna an nakuna tabaan lahu, hakuna kingine chochote adui anachotaka kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kwamba sisi tuwe ni tabaan lahu, sisi tuwe ni watu wa kufuata tu. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Adui hatoridhia mpaka kwanza wewe Allah akasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate kwanza mila zao. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo tangu zama hizo mpaka zama hizi na mpaka zama zitakazokuja. Wayufridhu alaina afkara, adui anachotaka ni kufaradhisha zile fikira zake uiache dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayufridhu alaina siyasata, lakini pia afaradhishe juu yetu ile siasa yake. Fa alaina an natathabbata fi hadha al-amri, ni juu yetu sisi kutathabati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda akalibeba hata yule ambaye si wa dini, akaibeba dini kwa maslahi yake binafsi anayejua, akajifanya na yeye ni wa dini ili kuweza kuwapoteza watu na kuwatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni sawa. Wanatawaqafa an kathirin min al-umuri, hakuna kingine adui anachokitafuta bali ni sisi tuachane na dini na tuweze kuyaacha mambo mengi katika mambo ambayo ni ya dini. Wa an nuqbila ala tafahumi kalamillah Wa kalami rasuli, lakini pia anachotaka sisi ni kukaa mbali, tutupilie mbali, tusiwe ni wenye kuelekea kufahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hicho tu ndo anachokitafuta adui. Watafaquha fi dini llahi azza wa jalla, lakini pia kutafaqah katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falfiqhu fihi ismatun min alfitan. Fiqh, mtu atakapokuwa na fiqh na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna isma, kuna kinga kutokana na fitani zozote zile zitakazokuwa zikija kama mafuriko mbele yako, lakini maadamu utakuwa una elimu, una fiqh ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna chochote kile kitakachokuwa ni chenye kukuyumbisha. Walfiqhu huwa alfahmu, na fiqh ni ule ufahamu wa kisawasawa. Qad yakunu linsanu kathira alhifdhi, huenda mtu mara nyingi akawa na hifdhi ya hali ya juu sana, lakin laisa indahu fahmu, kila alichokihifadhi amehifadhi mambo mengi mno, lakini maskini ya Mungu hana ufahamu. Itamsaidia nini? Mafuriko yakija yanambeba. Fayakunu huwa walami sawaan, atakuwa mtu huyu na yule mtu ambaye ni ami. Huyu ambaye amehifadhi mambo mengi lakini hana ufahamu, atakuwa yeye na mtu ambaye ni ami. Ami kwa maana ya kwamba mtu ambaye yani si mwanafunzi, si lolote, si chochote, ni mtu wa kawaida tu yani. Huyu aliyohifadhi na huyu ambaye ni wa kawaida watakuwa ni ngoma draw, kwa maana kwamba watakuwa wako sawa. Bal rubbama yakunu al-amiyu, bali huenda akawa huyu mtu ambaye ni wa kawaida tu ambaye hajahifadhi chochote kile, akawa mtu huyo ahsana minhu, huenda akawa yeye ni bora kuliko huyo aliyohifadhi. Liannahu yatawaqafu, kwa sababu huyu ambaye ni ami yule ambaye ni wa kawaida tu hajahifadhi chochote, lakini anajua tu hiki ni hivi, hapa hapana, hapa ni hivi nifanye, anatawakafu, anajua kabisa ni hivi. Lakini yule aliyohifadhi amehifadhi tu, lakini hajui chochote, huenda yeye akaendelea na hicho alichokihifadhi, lakini hana fiqh ya hali ya juu. Wayarifu jahla, huyu mtu ambaye ni ami yeye anajua hata ujinga wake wapi aishie. Wa hadha la ya'rifu annahu jahil, huyu aliyohifadhi tu kwa sababu amehifadhi na hajui kwamba yeye ni jahil, anaweza akajiweka mbele na kuona kwamba yeye ana elimu, ana ile, anaweza akatoa fatwa na ilhali ni jahil. Laisatil mas'alatu, mas'ala si kwamba ni kathrata hifdhin, si ule kule kukithiri tu kwa kuhifadhi, au kathrata kalami, au kukithiri kwa maneno. Almas'alatu mas'alatu fiqhin, mas'ala ni mas'ala ya fiqhi, ni mas'ala ya elimu. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hili akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rubba muballighin au amin sami'in, huenda mfikishaji yule mwenye kufikishiwa akawa ana usikivu na kuzingatia na akawa na wai na idraki ya hali ya juu, min sami'in, kuliko yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kusikia. Kwa hiyo tunachosema almas'ala ni kufahamu, na mas'ala si kule kuhifadhi tu nimehifadhi, bali mas'ala je, ni umefahamu kile ulichokihifadhi? Hapa mfano darasani kwenye muhadhara huu unaweza ukakuta kwamba wako watu walioko katika hii, amesikiliza halafu kasikiliza tu akahifadhi, akachukua yale aliyosikiliza akapelekea mwingine, yeye hakuyaelewa kwa undani kuliko yule ambaye utakayekuwa umempelekea, ukampelekea na akaisikiliza na akayafahamu kwa undani zaidi kuliko wewe ambaye ulikaa wapi. Kwa hiyo tunasema masala si nini? Masala si kufanyaje, sio kusikiliza tu, bali masala ni kufanyaje? Ni kufahamu. Mtume swalla salam akasema rubba muballighin, huenda mwenye kufikishiwa, wewe umesikiliza hapa ukayatoa ukamfikishia yule, yule akawa na wai na idraki ya hali ya juu kuliko wewe uliosikiliza pale darasani, yule akawa na manufaa zaidi pengine kwa ile, yani ule ufahamu inamaanisha, sio haina maana kwamba yeye hajaja darasani, wewe uwepo wako kusikiliza darasa hapa unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vikao kama hivi kawaida malaika wanakuwa wamefunika mbao zao na huku wakiomba istighfar mpaka mtakapomaliza darsa hilo, wanaombea istighfar kwa sababu umekaa kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema faqad yahfadhu al-insan, Huenda mtu akahifadhi, wayankulu, na akawa ni mwenye kuyanukuu yale ambayo ameyasikiliza au ameyahifadhi, wa yurwi wa wayarwiya, lakin yakunu hunaka man huwa afqah, huenda mtu akasikiliza akahifadhi na akapokea, lakini kukawa kuna mtu ambaye ni afqah minhu, akawa ana fiqhi ya hali ya juu kuliko yeye. Rubba hamili fiqhin, huenda akawa mbebaji au mwenye kuibeba fiqhi, wa huwa ghairu faqih, na ilhali ya kwamba yeye si faqih. Kaibeba fiqhi lakini na ilhali ya kwamba yeye si nani? Si faqih. Huwa hamilun wa naqilun, yeye ni mbebaji tu, ameibeba na ameinukuu kutoka kwa huyu kuipeleka kwa yule, lakinahu laysa bifaqihin, lakini yeye si faqih. Falfiqhu hibatun min Allah, fiqhi hiyo ni hiba, ni zawadi itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yutiha Allahu man yasha, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampa ama anampatia amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Lakin idha staghalla wanamaha intafa biha, lakini pale atakapokuwa ni mwenye kuikuza, istaghallaha, kwa maana ya kwamba akaichukua kisawasawa, kisha akawa ni mwenye kuikuza kwa kuifuatilia kisawasawa, basi mtu huyo anasema intafaa biha, atakuwa ni mwenye kunufaika nayo. Wa in ahmalaha dhaat, lakini kama atakuwa ni mwenye kuipuuza, ni hiba taban, ni zawadi itokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Ukiamua kuiendeleza basi ile utaikuza, na ukiamua kuipuuza basi ni wewe mwenyewe utakuwa umeipoteza zawadi ambayo amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu fala ta'jalanna wala tadkhulanna fi shay'in minhu hatta tas'ala wa tanzura, na maneno yake muallif aliposema usifanye haraka wala usiingie katika jambo katika hayo unayesikia kwa hao watu wa zama zako, hatta tasala wa tandhura, mpaka kwanza uulize na uyachunguze maneno hayo, je, ni ya sawa? Hal takallama fihi ahadun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Maneno haya Sheikh Fauzani anasema wasiyatun adhima, ni wasia ambao ni mkubwa mno. Idha a'jabaka kalamu min ahadin, idha a'jabaka kalamun min ahadin, ikiwa yatakufurahisha wewe maneno kutoka kwa yoyote na yakakushangaza maneno kutoka kwa yoyote yule, fi dini, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alkalamu alladhi fi umuri dunya, hapa ameweka qaid, amesema kwamba yawe ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna maneno yamekufurahisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuhusiana na maneno ya kidunia, ya mambo ya kidunia, falaisa maudhu'u albahth. Sheikh anasema si maudhui ya bahthi yetu, si tunachoongelea ni katika yale mambo ambayo yana mafungamano na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin idha a'jabaka kalamun fi din, yatakapokupendeza wewe maneno katika dini, fala ta'jal hatta tandhura fihi, usifanye haraka mpaka uyachunguze. Hal huwa muassasun ala haqqin wa adilla, je, maneno hayo yameasisishwa katika haki na katika dalili? Am huwa min ar-ra's, ama hayo ni maneno tu yaliyotungwa katika vichwa vya watu, wa min alfikri, na katika fikra za watu wamekaa wakatunga. Fahadha ghuthaun ka ghuthai saili, ikiwa itakuwa ni hivyo kwamba ni maneno tu kutoka katika vichwa vya watu na fikra za watu, Shekhe anasema hilo litakuwa ni mafuriko kama vile ilivyo mafuriko. Ka ghutha saili, uturukuhu, maneno yale tupilie mbali. Kama itakuwa imetoka katika vichwa vya watu na yana mashiko, yatupilie mbali. Ama inkana muassasan wa muassalan, ama maneno haya yakiwa ni maneno ambayo yameasisishwa, yana asili yake na yamechambuliwa ala alkitabi, kwa maana ya kwamba yametolewa katika kitabu wa sunna Pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahadha haqqun, basi maneno hayo yatakuwa ni ya haki. Fala ta'jal fi akhdhi alkalami ala awanihi, usije ukawa na haraka tu katika kuyakimbilia maneno mwanzo tu umesikia ukayabeba bila kuyachunguza. Hatta walau ajabatka fasahatuhu wa balaghatuhu, hata kama fasaha ya huyo mtu ikawa imekupendezesha namna gani, balagha yake, ile kuwa yani ya maneno anayetoa, wajazalatu, ile jazala, yani uzuri wa maneno, la ta'jal fihi hatta tandhura, usifanye haraka mpaka kwanza uyachunguze maneno yale. Kulingana na muda wetu tutakomea hapa, tutamalizia kipengele hiki katika masiku yajayo panapo majaliwa. Mwisho niseme subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.